Bana, mimi jina langu naitwa ni Allan Steven Upamba, maarufu wananijua sasa hivi kama Dr. Love kulingana kutokana na series ya Pazia ambayo inaendelea DSTV. Mimi ni producer, naweza sema ni producer mkubwa ambaye niliproduce Kivuli cha Ahadi ambayo ilishika nafasi ya pili kwenye tuzo zile, lakini pia niliproduce Zero Player South Africa ambapo kule nilishirikisha wasanii wakubwa tu wa kimataifa mpaka kina Mimi Katz kutoka Isidingo, kina Holger Schofield, nchi kama tatu nne hivi nilizishirikisha na nilifanya premiere kubwa sana hapa Dar es Salaam. Lakini pia niliproduce Usio wa Binamu, fanya boda ya Zambia kule na kina Emedi, lakini pia nikafanya Kio series. Na katika kazi zangu zote hizo huwa nafanyaga audition, nafanyaga usaili. Lengo langu moja ni kwamba huwa napenda kuibua vipaji vipya au kuja kitofauti. Kuna yale mazoea kwamba wasanii wanaitana wao kwa wao, lakini mimi huwa always naibua watu wapya kazi zangu zote, na kuna wasanii wengi sana huwezi amini ambao nimewaingiza kwenye industry ambao mnaona wapya, siwezi nikawasema, lakini wengi sana kwa kuwa nimekuwa nikifanya hivyo. Sema ni mtu ambaye nipo sijipi, sina nisa, sina mambo mengi sana, sina mbwembwe nyingi. Kwa hiyo lakini sasa hivi tuko kwenye issue moja kubwa sana ambayo nimefanya usaili mkubwa sana ambao nitakwenda kutoa series mbili kubwa kubwa sana. Sitaki kujisifu sana, lakini naweza nikasema ndo series ambazo zinaweza zikaleta utofauti mkubwa. Nadhani mlisikia wakati naanza anza mambo, kulikuwa kuna mambo mengi sana na hofu nyingi kubwa sana ilitanda, lakini ndio hivyo. Lengo kubwa ni kuleta ladha kwenye industry, lakini kuibua vipaji vipya na kutoa fursa pia. Kwa hiyo audition imekuwa ni kubwa, imekuja watu zaidi ya, naweza nikasema zaidi ya 500 wamekuja hapa. You see, zaidi ya 500 of course. Na nimechagua mpaka sasa hivi watu kama 200 ambao watakwenda kushiriki series. So nategemea nitakuwa nimetoa fursa kubwa sana kwa vijana, lakini nitakuwa nimecreate wasanii wengine. Unajua lazima mweke the new generation ambayo itakaweza kurun, kuendeleza, kwa sababu wale wa Kongo wakiisha inakuwaje? Kwa hiyo nimekuwa kama msaada wa kipekee, naweza nikasema mara kadhaa, kutengeneza vizazi vipya ambavyo vitaweza kuleta ladha mpya na kuendelea na kuendeleza tasnia na kuifikisha somewhere. Lakini target kubwa kwangu mimi ni target ambayo nataka ni ya kimataifa zaidi. Kama nilivyosema, nilifanya tu movie ya kwanza, ya pili nikafanya South Africa. Ni uthubutu mkubwa. Kwa hiyo series hii hapa naipeleka kimataifa zaidi. Kwa hiyo nategemea nitafikisha wasanii kwenye level nyingine zaidi. Lakini pia mmeona watu walivyopokea kwa wingi, kwa sababu wanajua kazi zangu. Wanajua producer Allan siku zote ana kazi ndogo, na huwa siku zote anafanya kazi za maana, sio za kujaribu jaribu. Lakini pia ni mtu ambaye anawafacilitate wasanii vizuri. Changamoto ziko za hapa na pale, of course kila kitu kina changamoto, lakini mimi nitaenda moja kwa moja kwamba nataka kuiambia nini serikali. Kwanza naishukuru, unajua tangu mama amefanya Royal Tour imeleta hamasa kubwa sana na watu wakaona kwamba hivi kumbe sanaa sio ya watu wajinga wajinga tu, kumbe pia rais anaweza akafanya. You see? Kwa hiyo mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu ametupa, yani niseme nini, ametupa hamasa nzuri sana vijana kwamba sasa hivi industry, hata rais mwenyewe yupo kwenye industry. So napenda tu kuiambia serikali kama mama mwenyewe amefanya vile, ameonyesha njia, basi wizara husika zifanye. Nashukuru Mungu huwa wanatoa support. Nashukuru Mungu nawasiliana nao sana. Hata nikiwa nafanya hivi, kuna viongozi wamenipigia simu na wameniambia tuko nyuma yako, tunataka baadaye tukae utuambie mikakati yako kizaidi na sisi tujue tutafanya nini. Kwa hiyo ninawashukuru wanatoa support. Nachotaka tu wa concentrate zaidi. Hii sanaa ni industry kubwa na inabeba watu wengi sana. Just imagine watu 500 wamekuja kwenye usaili. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kuna vijana wengi wanategemea sanaa. Kwa hiyo nachotaka kuwashauri ni kwamba wajitahidi sasa, wafungue milango zaidi na watu support maproducer kama sisi. Huwa tunapigwa vita sana. To be honest, huwa tunapojaribu tunakuwa na vita kubwa sana za hapa na pale, lakini watu support, watuongeze nguvu ili tuweze kuwafikisha vijana somewhere. Good enough nasema ukiwa unafanya vitu vizuri vinapokelewa vizuri. Huwezi amini kuna watu wamekuja hapa, wametoka Mwanza, wametoka Zanzibar, wametoka Arusha, Dodoma na Morogoro na wamepita. Watashiriki series zangu. So napenda kuwatia moyo, wanaweza kuja, lakini pia wanafanya mkoani. Nimewahi kufanya Mbeya, tena Tunduma kabisa kule, kubwa sana. Kwa hiyo pia wanawafuata. Kwa hiyo pia nitawafuata pia. Ilikuwa ni Dar es Salaam, lakini nitamaliza hapa, nitaenda pia mikoani, nitawafuata wale ambao hawana uwezo wa kuja. Nashukuru kwa wale ambao wamekuja.
Shukrani sana brother.
Bwana, nashukuru sana.
Okay, kwenye mitandao ya kijamii unapatikanaje? Sababu watu pengine watahitaji kuja DM na vitu kama hivyo kujua kupata zaidi namba zako za simu.
Yeah, of course kwenye akaunti yangu mpya ya Instagram ambayo sasa hivi nayo ina kwanza kidogo ilikuwa hacked, lakini ni official Alan_Dr. Love. Hiyo ndio ya kwangu. Au ukisearch tu Dr. Love itakuleta pale, official Alan_Dr. Love itakuleta pale utapata. Au ukisearch tu Allan Upamba pia utanipata. Au ukitaka shortcut zaidi ukigoogle tu Allan Upamba utapata details zangu zote, each and everything utazipata pale. Lakini namba zangu za simu za kibiashara ni 0717 16 91 26.